Rais Uhuru Kenyatta leo amefungua kongamano la kibiashara hapa jijini Nairobi, kongamano ambalo limeleta pamoja wadau kutoka mataifa mbalimbali. Mwanahabari wetu Dennis Otieno alikuwa katika hafla hiyo na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutupasha mengi zaidi kuhusiana na yaliyojiri. Nafikiri Dennis, pengine kongamano hili litadumu kwa muda gani na hasa limevutia wadau wanaoshiriki biashara aina gani? Je, ni biashara kubwa kubwa au biashara ndogo ndogo? Pengine tuanzie hapo kwa sasa.
Asante sana Nimrod. Ni kongamano la sita la ustawishaji wa stima kupitia miale ya jua, na muda mchache tu uliopita tumeona kwamba Rais Uhuru Kenyatta alipata kufungua kongamano hili kirasmi, na wito lake kuu kwa wadau ambao walipata kukusanyika hapa ni wadau wapatao wafanyabiashara kunradhi, wapatao 1200 kutoka mataifa mbalimbali ambayo wamefika hapa ili kuonyesha tu nafasi za ajira ambazo zinapatikana katika matumizi ya miale ya jua katika kustawisha stima humu nchini. Na nitapata tu kuongea tu na baadhi tu ya wadau ambao wamepata kukusanyika hapa ili kutuambia mengi kuhusu maoni yao kuhusu kongamano hili. Bwana Jackson, huyu hapa ni Bwana Jackson na yeye tu ni mmoja wa wafanyabiashara ambao wamepata kukongamana hapa ili tu kutueleza ni nini hasa, ni teknolojia zipi hasa ambazo wako nazo katika ustawishaji wa stima kupitia miale ya jua. Jackson, asante sana. Hebu tuambie kampuni yako inashughulika na nini?
Asante sana. Kampuni yetu inaitwa Barefoot Power na inashughulika na kupatia boma zenye hazina stima stima ama mwangaza ama power ya jua. So tuko na products zenye zinatumia solar panel na alafu battery ina store hiyo power, alafu kuna mataa na pia kuna socket unaweza charge simu ama TV kama hizi ama radio na vitu zingine kama hizo. Kampuni yetu ilianza 2005 na tumeuza kama milioni 2, mataa milioni 2 duniani kote duniani, mainly nchi kama 48 zenye tumesambaza hizo products. Barefoot Power ni kampuni ya Kenya. Ehe.
Tunaona kwamba ukiangalia jua ni rasilimali ambayo inapatikana kwa wingi, iko humu nchini, hauhitaji chochote, lakini ukiangalia stima ambayo inazalishwa kupitia miale ya jua, kiwango chake ni chini mno. Mbona watu ama mbona nchi haijapata kuona jinsi ya kutumia rasilimali hii vizuri? Ni nini kinatufanya tuwe hivyo?
Jua imekuwa na sisi tangu zamani, tangu a long time ago, lakini teknolojia yenye inazalisha jua iwe ni mwangaza iwe ni power imeanza tu juzi kuinuka. Sababu ni teknolojia ya kufanya jua iguze panel alafu hiyo iwe converted iwe ndio mwangaza tunasema mambo yake. Kwa hivyo ni teknolojia mpya lakini inaendelea kwa kasi sana, na hivyo ni kusema hata utaendelea kuona hata kwa nchi katika kiwango cha stima yenye inatokea itakuwa jua itaenda ikipanda ikiwa ni source ya power kwa nchi yenye inapanda. Na hiyo teknolojia sio sisi Barefoot Power peke yake ama kampuni zenye umeona huku, pia hata serikali inatia maanani sana kukuza hiyo solar ama zile unaita sustainable energy kama weed, unasikia mambo ya weed ile iko kule Turkana, vitu kama hizo zinaendelea sasa kuwa za maana.
Mwisho kwangu, umezungumzia kuhusu serikali. Ni nini hasa unafikiri serikali inaweza fanya ili kuipa jeki sekta ya stima hasa kupitia uzalishaji wa stima kupitia miale ya jua? Ni nini hasa serikali inafaa ifanye ili kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri katika sekta hiyo?
Okay, kwanza kabisa lazima niseme serikali ya Kenya hasa iko mbele sana Kwa kusupport ama kutia nguvu biashara ama mambo ya sola iko mbele sana kwa Afrika na pia duniani. Kwa presentation yenye ilikuwa pale asubuhi, umesikia president amesema vile Kenya itaendelea kusupport makampuni kama yetu yenye inatoa hiyo uvumbuzi wa vile sola inaweza kuwa energy. Lakini pia kuna kazi mingi inapaswa ifanywe. Ya kwanza, kuna mambo yenye inahusu importation na pia duty, na hizo tumeona serikali imetoatoa, lakini tungeomba watoe kabisa kwa product zote za solar zenye zimekuwa quality verified, na hiyo itatusaidia sana, na pia kuweka hii iwe kwa curriculum mambo ya sustainable energy isomeshwe kwa shule ili tupate watu wa kuajiri.
Asante sana. Huyo ni Jackson Machui, mmoja tu wa wafanyabiashara ambao wamepata kuonyesha baadhi ya bidhaa ambazo wanatengeneza hapa katika kongamano hili. Na Nimrod, wito wa Rais Uhuru Kenyatta kwa wadau ambao walikuwa wamekongamana hapa ni kwamba anataka kuona ushirikiano mkubwa zaidi hasa kutoka kwa sekta ya kibinafsi humu nchini. Anasema kwamba wao ndio watasaidia pakubwa katika kuhakikisha kwamba tunatumia miale ya jua vizuri katika uzalishaji wa stima. Nimrod, kwako studio.